Maana tumekusanyika hapa kuwapa maelekezo wanangu. Chanja mbio. Ukiona adui ni wengi, katilia panga zao, wadondoshe chini mmoja mmoja, na hakikisha unapita kwa jina la Yesu. Na itakapofika mwisho wa mwaka tutahesabu jeshi letu, tutaanza kwa kuhesabu, tutaangalia dada fulani, je yupo? Nasema hivi, tutamaliza mwaka huu tukiwa wote kwa jina la Yesu. Tutamaliza tukiwa wote kwa jina la Yesu. Haleluya! Na baadaye tutahesabu, tutaangalia, kwa sababu mwaka huu tutakuwa wengi kuliko unavyowaza. Tutakuwa ni wengi kuliko unavyowaza. Kwa hiyo tafuta mahali pa kushikilia vizuri, na unatafuta mahali unajishika mahali, kwa sababu baadaye tutakuja tutaangalia, je, hivi nani Jose yupo? Tutaona kweli Jose yupo. Steven yupo, ni kweli Steven yupo. Nataka tumalize mwaka tukiwa na kishindo cha ajabu na mafanikio ya kutosha. Natamka baraka ya mafanikio juu yako kwa jina la Yesu. Nasema na yale magonjwa yaliyotumwa juu yako yaanze kukuachia kwa damu ya Yesu. Hebu sema achia. Hebu sema achia. Unaposema achia ndio kuna kitu kinaachia ndani yako. Hebu sema amen. Unaposema neno achia, kuna vitu vinaachia ndani mwako. 2020 hii 26 hatutakiwi kuongozwa na nguvu za giza. Hatutakiwi kuwa na hofu. Hatutakiwi kuogopa. Ukiona wamekuwekea nazi kwenye nyumba yako, ikiwezekana kama unaweza kuzila zichukue. Hebu sema amen. Kama unaona hizi nazi zinafaa kwa matumizi, tafuta namna zilete hata kanisani uzitoe sadaka. Hebu sema amen. Unazichukua unazila. Pale mlipokaa sio pazuri sana, pananyesha. Mabaya yakampata, akanyang'anywa ufalme. Naomba tuangalie jambo lingine. Kitu kingine tuangalie kwenye kitabu cha Methali 18 mstari wa 21. Inasema maneno na uzima huu uwezo katika ulimi. Kwa lugha nyingine tunachoweza kusema kinywa chako ndo kinaamua uishi vipi. Hebu mwambie mwenzio, kinywa chako ndo kinaamua uishi vipi. Kama kinywa kinaweza kuwa na uzima na kinaweza kuwa na mauti, umejitamkia nini? Tamka. Hebu sema amen. Tamka. Yaani kuna namna anza kutamka, yani ndio maana nataka tutaomba hapa. Na kwenye kuomba tamka mambo ambayo yanayoeleweka. Siku moja mama anamjua. Kuna mzee mmoja yupo kanisani. Anaitwaga mzee nani yule? Mama mzee nani? Ndio kanisani. Kwa naomba nakimbia. Na mzee fulani alikuwa anaomba anakimbia kanisani. Yaani mkishampa mic, yeye alikuwa ashiki mic. Yeye alikuwa akianza kuomba ni hivi tu. Anakimbia hapo anafuta anaruka. Wa! Anakimbia anafuta anafanya wa. Kwa hiyo maombi tukiambiwa anzeni maombi, yeye anaanza mama mama mama. Anaenda kushoto. Anaruka hivi. Anaruka hivi. Sasa kuna muda mpaka jasho linamtoka, unakuta anafanya hivi. Mpaka mnaona hili jasusi. Siku moja baba akasema tumpe mic. Kwa sababu si mtu wa maombi, tunamwona anapopiga. Kwenye kupiga pale tunashangaa sasa anaanza, ameshika mic. Mungu tusamehe. Maombi ya vita, Mungu tusamehe. Tunakwenda kumpiga adui moto. Adui Mungu moto. Moto. Yaani anachanganya humu moto, toba, vita, shukrani, havieleweki. Unakuta moto, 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 moto kushoto, moto, moto, toba. Mungu tusamehe. Inawezekana baba hata tunapokimbia hivi, baba takasa panga zetu. Wewe panga. Kuna namna haeleweki. Ukimweleza bana, kuna muda hata asikiki moto, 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 moto. Yaani haeleweki. Ndio maana kuna usitishike na mtu kutolewa jasho. Mtu anaomba anatoka jasho. Unaweza kukuta anavyoviomba ni hamna. Weka maiki uone. Utakuta Mungu tusamehe maovu yote yote. Baba yani baba mimi. Alafu na kiongozi anamwambia haya piga kushoto, nenda magharibi. Yeye haendi magharibi. Na wafuata Mungu tusamehe. Inawezekana Bwana. Baba baba baba. Moto la baba baba. Unapoteza misheni. Ukikamata njia moja hakikisha unafagia njia yote, maana kuzimu inasema mtu amefanya kazi. Hebu sema amen. Yaani ukikamata njia moja, ukisema leo naomba kwa habari ya mtoto.
Baba Mungu, namleta mtoto kwanza kabisa mimi kutubu ni vizuri, natubu Baba katika jina la Yesu. Sasa nawakamata wale maadui wanaomzuia mwanangu, na wafuata na ile mizimu ya ukoo kwa damu ya mwana kondoo, ninakuja kwako natubu tena. Mungu alikuwa anajiuliza, amechukua upanga alafu anafyeka, anamkata mtu mmoja, alafu anaweka tena, alafu anakimbia kwa Mungu, natubu tena kwako, alafu Mungu anamwambia nimekusamehe, alafu anachukua tena upanga. Mtu huyu lazima atakuwa na madhara. Unaposema napiga kuzimu huwa inaangalia, na ndio maana tukiwa tunaomba usio unakodoa macho. Ukiona pepo limekaa kwa mtu linaunguruma, usianze ehe, wenye mapepo wameanza. Kuna muda linatoka linatafuta mahali pa kujificha, humu humu linaangalia nani mwenye ana joking joking, anacheka cheka. Ndio maana linaingia, na likiingia linafanya atabasamu, acheke, ili tusimjue kwamba ana mapepo. Shetani ni baba wa uongo. Ukimwona mtu anacheka cheka kwenye maombi ujue ndio limeingia kwake. Na linawapumbaza nyie msione kwamba jamani, kama mnakuta anacheka cheka, mnakuwa mnajiuliza anacheka kwa sababu ipi? Anacheka kwa sababu hicho kitu kimeingia ndani yake. Nasema sio 2026 kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo tutakapoenda kwenye kuomba, make sure jambo lako la kwanza, hutakiwi kuleta mazoea kwenye habari ya kuomba. Tunapopiga hapa, linatafuta mahali pa kwenda. Kilichokuwa kinapigwa kimeamua kwenda mahali ambapo hakipigwi, na pepo linaweza kumwingia mtu yeyote. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila pepo aliyetumwa ndani yangu ninaachilia moto. Hebu sema toka, hebu sema toka, hebu sema toka kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Hebu sema kila jini, kila jini aliyetumwa ndani yangu ninaachilia moto, teketea, teketea, teketea kwa damu ya Yesu. Na kuanzia sasa, hebu sema amen. Kuna mwingine haya maneno, kwa sababu tuko kwenye mission, tunapopambana hivi tunafanya vita kwenye ulimwengu wa roho, na ndio maana unakuta mashetani yanakasirika. Yanakasirika kwa sababu gani? Tunaanza kuyapiga, na kwenye kuyapiga hayataki kupigwa, yanatafuta mahali ambapo mtu hasemi. Tunaanza kuona kumbe uwezo wa mauti upo katika kinywa cha mtu. Wewe una uwezo wa kusema mambo na yakawa. Unaweza kusema nitakuwa tajiri na ikawa. Unaweza kusema nitakuwa mtu mkubwa na ikawa. Unaweza kusema nitafanikiwa na ikawa. Inategemea unachokisema. Hebu sema, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Jambo langu la kwanza, hebu sema jambo langu la kwanza, ninaomba msamaha. Yawezekana kuna mahali popote ambapo nimetenda dhambi bila kujua. Ee Bwana Yesu, ninaomba msamaha, na kuanzia leo hii futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, leo, tarehe ya leo, niko tayari kupigana vita kwenye ulimwengu wa roho na kila roho zilizotumwa ili kunizuia, na achilia moto. Hebu sema naachia moto. Hebu sema naomba usimame juu. Reke pranta shatakapa ikapasonto shanta labakapa inda kapara. Biblia inasema ingawa tunaenenda katika mwili kwa moto wa Bwana, ya kwamba mimi 2026 aliyeniandalia mauti, mimi sitakufa. 2026 sitazika mtoto, sitazika mama, sitazika baba, sitazika ndugu zangu. Nimekataa na ninasimama kwenye ulimwengu nisha haya maneno ya kwamba mimi sitazika. Nimekataa, ninafukuza roho ya mauti. Hebu sema nafukuza roho ya mauti kwa damu ya Yesu. Ewe Mwali wa moto. Rekapatakapashete, indakapashetakaba. Yatakuwa baraka ile aliyoniahidia Mungu itakuwa hiyo vile kwa jina la Yesu. Reke panda rada rada rada. Hey, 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 hey. Rakapashende. Indakaparamando. Naachia mwali wa moto, naachia mwali wa moto, naachia mwali wa moto, naachia mwali wa moto. Hofu mashaka, viniachie hofu mashaka, viniachie hofu mashaka, viniachie hofu mashaka. Nasema achia kwa damu ya Yesu. Rakapanda rababando setere inakapasha tere. Kuna neno hili nimelisikia kutoka kwenye kitabu cha Yakobo 1:6-7. Inasema yeye aombaye na aomba kwa imani pasipokuwa na mashaka. Nataka tuombe pasipokuwa na mashaka. Hebu sema amen. Pasipokuwa na mashaka. Kuna mtu uko hapa, mwaka huu umelima. Ninavyoongea sasa kwenye ulimwengu wa roho, shamba lako lishaondoka kitambo, umebaki unalitembelea, na wameshaandaa tayari, wamesha kuandalia matukio tayari kwamba mwisho wa siku utadondokea hapa, utafika utadondokea hapa. Wameshachukua tayari, wameshachota mchanga, wameweka mayai kwenye mashamba, wakahamisha kwa namna ya roho. Na wakati unahudumia, hauhudumii shamba lako, unahudumia mashamba yao. Hebu sema kwa jina la Yesu, aliyefanya mchezo wowote juu ya biashara yangu, juu ya mashamba yangu, akahamisha, akahamisha, leo tunarejesha. Hebu sema narejesha, hebu sema narejesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu narejesha. Hebu sema narejesha. Hebu anza, kama una biashara haiendi vizuri, yawezekana ilishahamishwa, unahudumia biashara ya mtu mwingine. Kama una mashamba yana mauzauza, yawezekana yalishahamishwa. Achia mashamba. 2026 sio mwaka wa kuachia biashara. 2026 sio mwaka wa kuachia wapenye wao. Napiga moto kwenye ulimwengu wa roho, nasema achia mashamba. Napiga moto kwenye ulimwengu wa roho, napiga moto kwenye ulimwengu wa roho.
Rekapapapapashatakapa, remanuka papa, remarabaraka papa, shitikapa, rekapashaka parababa, remanuka papa papa shata, rekapashitikiti, redabakapashata rababa, rekapashaka, rekapapashitete, rekapashaka.